Uongozi katika juhudi za kukabili mabadiliko ya tabianchi, hususan kupitia elimu ya mazingira, utetezi na ushiriki katika miradi ya kijamii ya uhifadhi wa mazingira. Mwanahabari wetu Winnie Ali na taarifa hii na zingine kutoka mashinani.
White.
Vijana kutoka kaunti mbalimbali wamejiunga na kituo cha We Don't Have Time tawi la Kenya kufuatilia majadiliano ya mkutano wa kuangazia mabadiliko ya tabia nchi nchini Brazil. Mkurugenzi wa shirika hilo Patrick Kiarie akisema vijana ndio nguvu kuu ya taifa katika kupigania mazingira salama.
And not only for COP30, we usually have major events like New York Climate Week, Change Paris, Davos, but the main one which concludes each year is COP30.
Kwingineko, kundi la vijana katika kaunti ya Nakuru limeelezea wasiwasi kuhusu jinsi rushwa imekuwa ikipunguza nafasi zao kupata ajira na fursa muhimu za kujiajiri. Wakizungumza mjini Nakuru, vijana hao wamesema kuwa rushwa inawazuia kushindana kwa haki kwa nafasi za kazi kama ualimu, usalama na nafasi nyingine za serikali.
Wakati kuna opportunities za recruitment ya nurses, teachers and police officers, those positions belongs to who is who in this society. Ni hivyo ama si hivyo? Kama we huna pesa huwezi pata that chance.
Katika kaunti ya Kisumu, mamia ya wakazi wa kijiji cha Miruka eneo la Nyakach Kaskazini wamepata afueni baada ya serikali kuu kuzindua rasmi mradi wa usambazaji wa umeme kwa nyumba kadhaa katika eneo hilo. Akiongoza hafla ya uzinduzi huo, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amesema serikali imetenga shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kuwaunganishia wakazi wa Kisumu umeme.
Hili yote ya North Nyakach kwa jumla na sehemu nyingi sana katika hii kaunti ya Kisumu imekuwa kwa giza tangu tupate uhuru, ama namna gani? Tumekuwa kwa giza mfululizo, lakini siku ya leo nimekuja hapa kutangaziani nyinyi kwamba sasa giza tutafukuza.
Na huku ulimwengu kujiandaa kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, wadau sasa wanataka wasichana hususan wale wa umri mdogo wahusishwe moja kwa moja katika majadiliano ya usalama ili kuelewa changamoto wanazokabili na kubuni suluhu za kudumu. Akizungumza Mombasa wakati wa Girls Summit iliyowaleta pamoja wasichana 500 kutoka ukanda wa Pwani, viongozi wa Stretchers Youth Organization wamesema ukosefu wa mazingira salama inaendelea kuwaweka wasichana katika hatari licha ya sera zilizoanzishwa kuwalinda shuleni na majumbani.
Many a times we have seen policies are being developed to just handle young girls, but these young girls are not meaningfully engaged in these processes.
Winnie Ali, TV47.
Na mtazamaji, taarifa yake Winnie Ali ndio ambayo inatuhitimishia awamu ya kwanza ya taarifa kutoka maeneo mbalimbali humo nchini, na tukizamia awamu ya pili, mtazamaji, unavyoona kwenye kiombo chako.